Masanja Television, we do gospel.
Asante sana. Wakati mwingine na muda mwingine tena ambao tumekutana kutokea Masanja TV Kinondoni jijini Dar es Salaam, na lengo letu ni kukujuza na kukufahamisha mengi ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa Injili. Hii ni Dodosa Time, na nataka nikufahamishe kwamba leo nimepata bahati kuwa na mgeni ndani ya studio hizi za Masanja TV na kupiga naye story mbili tatu. Anaitwa Immy Beni, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, anafanya poa, anafanya vizuri, dada na mavoko yake na nini. Industry kama inakuja na watu wapya hivi ambao wanafanya poa sana. Tutapiga naye story ili kujua mengi kutokea kwake na nini anataka kufahamisha, nini katuletea, mapishi mapya haya ambayo yanakuja kwenye industry gospel. Sawa, mimi jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi ndio jina langu. Behind the camera yupo mtu muhimu sana, Cole Thamon. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Amina, tunamshukuru Mungu.
Hongera kwa afya.
Namshukuru Mungu.
Hivi kuwa na afya na yenyewe ni hongera?
Ni neema.
Ehe. Watu wanatamani kukufahamu. Mimi nakufahamu Immy Beni ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nataka background yako kidogo ili watazamaji wa Masanja TV kwa muda huu ambao wanatazama wapate kukujua vizuri.
Mi kwa majina naitwa Immy Beni, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Uimbaji nimeanza mwaka jana, lakini wimbo wangu wa kwanza nimetoa mwezi wa 12 na huu ni wimbo wangu wa pili unaitwa Nashukuru.
Okay.
Hiyo ndo kifupi kuhusu mimi.
Sawa. Nashukuru huu mwezi kama umekuwa ni mwezi fulani hivi wa shukrani na watu wamerudisha sifa nyingi kwa Bwana Yesu kutokana na yale ambayo amewatendea. Umeimba maisha yako au umeimba maisha ambayo umeshare na watu, yapo katika jamii, yapo katika maeneo ambayo yanatuzunguka?
Nimeimba maisha ambayo yako kwenye jamii ambayo yanatuzunguka, lakini ile ilinipelekea mimi kuimba ni kutoka kwa mamangu mzazi. Kuna kipindi ambacho tulikuwa tunaangalia, unajua unaweza kuwa unalalamika kwamba labda mimi sina saa, lakini kuna ambaye hana mkono. Kwa yule ambaye ana mkono anaumia zaidi kuliko yule ambaye hana saa. Kwa hiyo wimbo niliimba kupitia mazingira ya watu wanaoishi. Nikaona ipo extra ambayo inatakiwa tumshukuru Mungu kwa zaidi na zaidi.
Nyimbo inaitwa Nashukuru, nyimbo na video yake.
Wimbo unaitwa Nashukuru. Yeah, na video yake tayari kwa YouTube.
Sawa, basi hizo stories za kuipataje nyimbo tutapiga. Waimbaji wa kike kumekuwa na changamoto nyingi ambazo mnakutana nazo mpaka mfike sehemu ambapo watu wanawatazama kama vioo, wanawatazama kama mfano wa kuigwa. Kuna kuwaga na changamoto nyingi ambazo mnakutana nazo katika mziki na safari ya maisha ya kihuduma na vitu kama hivyo. Umewahi kupitia changamoto zozote zile mpaka ukajuta kwa nini unafanya hicho ambacho unafanya?
Yeah, nimewahi kupitia kuna zile delays kama unaenda kama na nili umefika studio labda producer anasumbua labda leo njoo kesho, yani hivyo. Kwa zile delay days na kufanya kama unafikia mbona hivi, lakini kwa hiyo nazo ni changamoto. Lakini changamoto zingine ni mambo mengine kama kwenye kama huduma, labda umeitwa sehemu labda kwa sababu uko mwanzoni mwanzoni labda usifanye vile ambavyo inatakiwa ufanye. Kwa hiyo ndio hizo changamoto za kawaida, lakini kwa Mungu tunaweza.
Sawa. Kuna changamoto zile nyingine ambazo hamzitaji, lakini kiukweli ni changamoto ambazo mnakutana nazo sana kama wadada ndani ya huduma. Amna vile mambo fulani mtu anataka kupitia huduma yako, basi na yeye ndo humo humo labda apate maono na nini na vitu kama hivyo. Hizo hazipo, naona mzitaji hizo sana.
Zipo. Zipo, lakini tu inategemea. Unajua kila kitu inategemea na wewe umejitune vipi katika huduma yako na nini unakitaka. Lakini zipo, lakini sio kwamba unaweza ukashindwa kwa sababu hicho kitu hamna. Unaweza ukamwambia mtu kwamba at this time siko tayari, na mtu anakuelewa na maisha yanaendelea.
Na mara nyingi wale wapiga mziki wale maproducer, waandaaji wenyewe ndio wanakuwaga wanatumiaga hizo advantage kama kuwateka fulani. Ni kweli wanamziki au maproducer ambao wanaandaa tu, sio watu wengine ambao wapo katika industry ya mziki?
Nahisi tu ni sehemu zote, sio mpaka tu maproducer, lakini maproducer ni mostly, lakini pia ni sehemu zote zote, ina depend tu na nature ya mtu au na hiyo mazingira yaliyopo, lakini nadhani tu ni sehemu zote zote.
Sawa. Immy ni mwanamziki, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Out of hapo unajishughulisha na nini?
Nafanya tu biashara, ni mjasiriamali, lakini professionally mimi ni mwalimu.
Wow. Okay.
Yeah, I'm a teacher.
Mwalimu wa masomo gani?
Arts, Kiswahili na civics. Kwa hiyo darasani nafundisha kabisa today is going to nini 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 hivyo.
I say call it a day. Maticha wengi wanamaliziaga na huo msemo call it a day, yani umesikia maneno hayo? Sawa. Mwalimu, mjasiriamali na vitu kama hivyo vinaendelea.
Una management ambayo imesimama nyuma yako kwa ajili ya kupush huduma yako na kuisupport ifike kule ambapo unahitaji kufika?
Kwa sasa hivi bado, lakini nawishi niipate kwa sababu nahisi itanifanya ni move kutoka sehemu niliyopo hadi sehemu nyingine.
Unafikiri kuwa na management ni moja kati ya kitu muhimu sana kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania kuwa nacho ili kufikia mafanikio yale ambayo tunatamani kama wadau wa Injili?
Exactly, ni kweli. Mimi naona ni muhimu sana. Inasaidia in one way or another. Kwa hiyo ni kitu kizuri
Kwa hiyo kuwa na management safi na unatamani hata leo itokee.
kabisa. Hata saa hizi.
Watu wanasema management ni sehemu fulani vya unyonyaji, kumweka mtu katika mipaka ambayo yeye anatamani kuifanya. Kuna vitu unatamani kuvifanya, lakini management kama inakuwekea zile mipaka fulani ya kushindwa kufanya mambo. Unafikiri kuwa na uhuru mkubwa sana wa kufanya vitu kwa mwimbaji ni sababu ya yeye kutusua na kufanya vizuri sana kwenye mziki?
Unajua nahisi kila kitu inaenda na agreement ya mtu ambao amefanya mkataba na huyo mtu au umeingia agreement na management yako. Mimi nadhani kila kitu kinaenda na vile mmesign contract itakuwa inasemaje, labda kuna hiki, kuna hiki. Kwa labda wewe unaweza kufanya kazi yako lakini asikuingilie, na kuna mambo ambayo unatakiwa ufanye ambavyo ni personal, lakini kuna mambo mengine ambayo lazima ushirikishe management. Mimi nahisi mkienda hivyo inakuwa ni kitu kizuri.
Sawa. Hivi huduma imekaaje? Huduma imekaa kibiashara au huduma imekaa kihuduma? Wewe unafanyaje huduma?
To me naweza nikasema ni both. Siwezi nikasema kwamba ni huduma peke yake au ni biashara peke yake. Mimi nadhani ni both. Kwa sababu unapoenda studio hauendi ukacheka hivi then ukarekodi, hapana. You pay money pale. Kwa hiyo in everything that you are doing kuna kitu unalipa. Kwa hiyo unakifanya kama huduma, lakini at the same time lazima utakuwa umekilipia in one way or another. Kwa hiyo utakifanya uweze kusema kwamba ni huduma peke yake au ni biashara peke yake. It's both sides. Kwa hiyo unapoimba kitu mtu atabarikiwa, lakini kila kitu nyuma ulikigharamia. So that's how it is.
Sawa. Ushawahi kuwaza labda kufanya kolabo au kufanya kushirikisha wanamuziki wengine, kufanya nao kazi katika career yako ya muziki, na nani uliwaza kumwaza kwa mara ya kwanza kabisa?
Nawaza kweli Mungu akisaidia, lakini napenda sana nifanye kazi na Miss Masika.
Wow.
Yeah, nampenda sana, kwa hiyo if God wish nitafanya naye kazi.
Kutoka Kenya huko.
Yeah.
Mercy Masika bwana amechukua tuzo kutokea AGMMA, yani Gospel inaitwa Africa Gospel Music Media Music Awards kutokea kule nchini Kenya. Amefanikiwa kuwa ni mwimbaji bora sana East Africa. Mwanadada Imi anatamani one day God akuishi afanye naye kazi na iwe ni moja ya kutimiza zile ndoto na harakati zake za kimziki. Kutoka Tanzania.
Tanzania nawapenda tu wengi wengi, nikitaja mmoja itakuwa sijawatendea haki wengine, lakini Martha Mwaipaja naweza nikafanya naye kazi.
Wow. Moja kati ya dada fulani hivyo hapo cool, wanatoaga jumbe nzito. Martha Mwaipaja, sawa. Wanamuziki wa kike wanaongoza kwa kudanga. Ukisikia hizi kauli wewe zinaleta taswira gani kwako?
Nahisi kwanza labda tunaweza tukaongelea malezi ya mtu. I mean,
Ila kweli wanadanga.
yeah, of course hiyo.
Wapo wanadanga.
Nahisi wanaofanya hivyo.
Wapo wadada kabisa wanamuziki wanadanga.
Yeah, nahisi wapo. Lakini hiyo nahisi labda ni malezi ya mtu. Lakini pia ni kukosa ile kwamba, yani understanding yourself, ni kipi unataka kufanya na wapi unataka ufike na ni kwa hatua gani unatakiwa ufanye. Unajua everything needs struggle. Kwa there's no anything ambacho kinakuza yani easy kwamba mtu unapokea kitu kirahisi rahisi. Kwa I think inatakiwa watu tufunguke mind zetu, tufanye kazi. Then unapofanya kazi it pays. Kwa nadhani tufanye hivyo.
Oh, stop tu mambo ya kudanga, wenyewe wafanye kazi.
Yeah, yani tusipende ile free, yani there's no free lunch in Africa.
So
Kwa hiyo tusipende slow pen, tufanye tu kazi. Najua kila kitu mtu unafanya effort yako inaonekana, then it pays you.
sawa. Bwana, ujumbe kwa waimbaji wa mziki wale unaenda studio unacheka cheka, unataka urekodiwe nyimbo bure, sawa, unaenda kwa director unamwambia bwana na nini na nini, video bure, mwisho wa siku bwana mimi kaka interview bure na vitu kama hivyo. Bwana tuache tufanye kazi, na mwisho wa siku kazi tulipe, iingize manufaa na kipato katika maisha yetu. Amesema vizuri, huduma lakini vile vile ni biashara. Mnauzaje kazi zenu? Biashara inakujaje kwenye kazi ya mziki wa Injili?
Talking about biashara katika kazi za injili inatofautiana sana. Yaani huwezi ukasema kwamba such ni direct. Unajua mtu anaweza kusema kwamba nafanya kazi, nafanya huduma, lakini kuna mtu anaweza akaguswa in one way or another akakupa kama sadaka. Kwa hiyo that's also ni kama yani ni kama niseme ni kama advantage fulani ambayo mtu unapata kulingana na kazi yako. Mtu ameguswa vipi. Lakini pia kuna CD ambazo labda mtu umezindua CD zako, unaweza watu wakasupport kupitia hizo CD zako. Ya, kwa hiyo ndo njia hizo sana sana.
Sawa. Watu wanasema wanaangalia waimbaji fulani na fulani, wanasema yule sio mwimbaji, yule mfanya biashara tu. Kwa nini? Kwa sababu akiitwa kwenye show anachukua hela au inakuaje na vitu kama hivyo.
Unajua bwana, siku zote binadamu tumeumbwa kuongea. Whatever kitu utakifanya lazima kitasema kwa sababu ni mtu fulani nini amefanya. Lakini mimi sidhani obvious kama mtu ameamua kumwimbia Mungu kwamba kile kitu kitakuwa ni biashara. Ana trust kwamba kati ya watu 100 kuna watu ambao ni 50 wataguswa kupitia ule wimbo na wanaweza wakabadilika au wakapata kama faraja fulani kupitia ule wimbo. Kwa hiyo watu wanaweza kusema ni biashara, lakini in one way or another watu wamebarikiwa. Kwa hiyo that's the grace ya Mungu, tunamrudishia sifa na utukufu anapewa Mungu. Kwa hiyo mimi naona kwamba sio vizuri kumjaji mtu kwamba labda anafanya kitu fulani kwa hivi, kwa sababu at the end sisi sote ni human being, we are not perfect. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba sio jambo jema la kumjaji mtu kwamba yeye anafanya hivi.
Sawa. Tukiwa tunaenda kumalizia, tunamuona wapi Immy? Immy Beni tunamuona wapi? Tutarajie mangapi mazuri? Unaweza kumwambia mtazamaji pale kiuzuri kabisa. Sasa nyimbo inaitwaje, anaipataje na vitu kama hivyo, akitaka CD au akitaka kuicheck kwenye social networks zako anakupataje na vitu kama hivyo, ili awe mfuatiliaji bora wa kazi zako. Sio bora mfuatiliaji, awe mfuatiliaji bora.
Inani Facebook natumia Immy Beni, Instagram natumia Immy Beni, lakini pia YouTube ukigoogle Immy Beni wimbo unaupata, wimbo unaitwa Nashukuru. Ni vyema kumshukuru Mungu kwa kila jambo na kwa kila hatua. Kwa hiyo wimbo unaitwa Nashukuru. Instagram natumia Immy Beni, unaweza ukanipata pia, na YouTube na Facebook zote natumia Immy Beni.
Sawa.
Nawakaribisha sana sana wasiache kuangalia wimbo huu, kuna baraka zake.
Sawa. Bwana, usiache kusubscribe kwenye channel YouTube ya dada pale, kutana na notification na anakuletea mizigo juu ya mizigo ya baraka. Sio mizigo ile ya huzuni na nini, ya baraka. Ni baraka juu ya baraka. Natamani useme spelling za jina lako ili isilete mtafaruku kwa yule ambaye anatazama, kwa sababu ya Immy, Emi kama zimeendana hivi.
Spelling ni I double M Y, alafu ni B double B E double A N alafu Y. Immy Beni, I double M Y.
Sawa. Nashukuru kutoka kwa dada mzuri ambaye anafanya kazi nzuri. Nimekuwa na time naye nzuri sana ya kudiscuss masuala kibao, lakini point ambayo mimi nimeipata siku ya leo, wale wadada wale hivi acha tufanye kazi, tupambane, tuamini katika Mungu, nafikiri kila kitu kitawezekana. Dada mjasiriamali, teacher by professional, anafanya hivyo. Kama una mwanao pia unaweza kumcheki masuala fulani ya history, civics yanaenda sawa. Sawa, hizo ni akaunti zake za YouTube, Instagram, Facebook. Fanya kumfollow, fanya kucheck nyimbo zake, fanya kulike, kucomment pale, toa idea unatamani Immy afanye nini, aje na nini na nini, ili kazi iwe nzuri sana. Hii ni Masanja TV, usisahau kusubscribe, kutana on the notification pale ili upate update mbalimbali, exclusive interview, mambo kibao utapata hapa, stories zote za gospel kali. Hii ni Dodosa Time. Jina langu naitwa Evans Joe Evans Kazi, unaweza ukaniita hivyo. Behind the camera alisimama director Kola Thamon. Stay tuned until the next time. Bye.
Masanja Television, we do gospel.